Mambo ni aje wapenzi watizamaji, hope mpo vyema kabisa na mnafanya vyema kwenye chochote ambacho mnafanya. Kama kawaida, kazi yangu ni moja tu kuu, kukuleteni nyote story ambazo zina trendi na kukiki, pia kutengeneza headline huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa nimejongea hapa na story ya Nandela the African Princess ambaye ana trendi saizi na kibendi chake, na of course pia anatarajia kufunga ndoa siku kadhaa zinazokuja, na actually tupo kwenye countdown, tunaweza tukahesabu kama wiki 3 hivi mbele tutakula kipilau cha kwake Nandela na Billnass. Tunaona shamra shamra zao, wameenda zao huko Uturuki wakitafuta nguo kwa ajili ya hiyo harusi ambayo ni ya ndoto yao. Of course tuachane na hayo kwa sababu hayo sio muhimu na hayo hayajanileta mimi hapa. Kilichonifanya nije kuzungumza na wewe mpenzi mtazamaji ni kuhusiana na kile ambacho kimenifikia kuhusiana na Nandy Bridal. Tunafahamu hii ni kampuni ambayo Nandy aliifungua ikijihusisha na uuzaji wa nguo za maharusi, manguo ya masherehe, na alifungua kwa mbwembwe haswa, na wengi wetu tukaamini labda alikuwa anafunga ndoa, lakini kumbe ilikuwa ni uzinduzi wa hilo duka la uuzaji wa magauni ya sherehe, harusi na vitu kama hizo. Of course wengi walimsifia kwa sababu ni big achievement kwa mtu kama Nandela, lakini sasa kilichonifikia ghafla ghafla, inasemekana tayari Nandy ameshindwa kuendelea na hiyo business na ameifunga. Sasa swali la msingi la kujiuliza ni nini hasa sababu zimemfanya Nandy afunge ofisi na kuachana nayo kabisa. Na actually naweza kusema hii ni moja kati ya tatizo la wasanii wengi sana, mastaa wengi sana wanaanzisha project wanashindwa kudumu nazo na mwisho wa siku zinapotea bila kujulikana. Mfano mzuri kabisa tumeona Diamond Platnumz alikuja na Chibu Karanga zikapotea. Kuna zile cheap perfume pia zilikaa muda mchache sana sokoni zikatoweka. Lakini pia nakumbuka Alikiba alishakuja na Mofaya ikatoweka, akaja na product kadha wa kadha zikapotea hivi. Lakini pia ukiacha yeye, tunaona hata kina Wema Sepetu alishakuja na vitu vingi sana, lipstick by Wema Sepetu vikatoweka. So swala la msingi kujiuliza hapa, je, ni wasanii wanakurupuka na kuenda kufanya vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wao kwa kuamini kwamba umaarufu unaweza ukafanya kila kitu kiwe sawa, ama ni wao kuchagua business ambazo hawana passion nazo, bali tu kwa sababu ya influence wanaamua kufanya wakiamini wataweza kwa sababu ni mastaa, alafu mwisho wa siku wanashindwa kucope up na kuishia kuziacha hewani? Kwa sababu imetokea hivi kwa almost wasanii wengi ambao wameanzisha biashara zikashindwa kulast. Ni wachache sana ambao wameweza kuanzisha biashara alafu zikatrendi na kukaa sokoni kwa muda mrefu kidogo. Naweza kusema Diamond Platnumz katika kitu ambacho amejitahidi kukifanya na kikadumu ni Wasafi, na hiyo kwa sababu behind Wasafi kuna watu wengi sana ambao wamewekeza pesa zao, na of course pia ni kitu ambacho anafanya kiko ndani ya field ambayo yeye yupo, so inakuwa rahisi kwa yeye kumanage, na ndio maana pia kimeweza kudumu. Lakini vitu vingine vyote ambavyo Diamond Platnumz alivianzisha na viko nje ya field yake vilikuwa vinaishia kupotea hewani hewani na kuwafanya watu washindwe kuelewa imekuwaje ghafla ghafla tu vikaisha. Kiacha hivyo pia tuliona Aunty Ezekiel alikuja na The Rocks Yoro Ronchi, na sahau jina vizuri, of course pia ilifanya vizuri sana na alifunga kimya kimya. Nilishawahi kuwaletea kuhusiana na hiyo story, mambo yalikuwa magumu ikabidi afunge. Tuliona pia Irene Uwoya star ambaye anatamba kwa kushinda mahotelini kula bata hapa na pale, naye alikuwa na baa yake ambayo pia haikuweza kulast. The last minutes imekuwa na ups and down, inafunguliwa inafungwa. Amekuja pia na viproduct ambavyo pia hatujui vimeishia wapi. So inaonekana kama ni tatizo la wasanii wengi sana kuanzisha biashara halafu mwisho wa siku zinashindwa kudumu.
Tatizo ni nini? Mimi na wewe tujiulize. Kama una idea unaweza ukaandika maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mie nitapita hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili ambalo mie binafsi linanichanganya nashindwa kuelewa. Nikikumbuka Nandela the African Princess alivyoanza hii business ya Nandy Bridal, alikuwa excited sana na aliamini sana kwenye hiki kitu na alijitahidi kwa nguvu zote kukipromote, na leo ghafla ghafla tu binivu napata taarifa amefunga, na baki na maswali nashindwa kuelewa, lakini pia all in all yeye ndo anajua ugumu wa kile alichokifanya na nini kimemsababisha aache. Na recently pia tumeona alilaunch Sushi by Nandy Sushi Lipstick ambazo pia hazijulikani zipo ama zimetoweka. So utaweza ukaona kwa kiasi gani wasanii wanakurupuka kwenye business alafu zinapowashinda wanashindwa kutoa taarifa wameshindwa na kuziacha, wanatuacha tuko hanging tukijiuliza ilikuwaje na maswali kama hayo. Hili ni tatizo sana kwa sababu ni wasanii wengi sana wamefanya business alafu hazikuweza kudumu. Nakumbuka hata Faima alianza vizuri sana na Faima Lifestyle, lakini pia kwa taarifa ambazo nazo mie nasikia hata yeye duka alifunga na akaanza kuziuza product online, na maybe saizi anaenda kulilivive upya. Sasa sijajua kinachowafelisha nini ama tatizo liko wapi haswa, lakini mambo ni magumu sana kwa wasanii na mastaa ambao wanaanzisha biashara zinashindwa kudumu. Biashara ya Nandy hii ya Nandy Bridal naweza kusema haijamaliza hata mwaka, cause alitangaza tu mwaka jana na saizi tayari biashara imefungwa. So unaweza ukaona kwa kiasi gani wasanii wanakurupuka na kushindwa kumaintain biashara ambazo wanazianzisha. Unahisi nini tatizo? Utanipa maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mimi nitapita hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili, na najua utakachokisema kitaweza kuleta sensi kwa namna moja ama nyingine. So drop comment yako hapo chini kwa box la maoni, mimi nitapita nisikie mtizamo wako. Lakini pia natumia fursa ambayo umenipatia wewe mpenzi mtizamaji kukusii na kukukumbusha tena, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, japokuwa mie kwa hivi sasa sidhani kama na lolote lile lingine la kushare na wewe zaidi ya kukwambia tu na kushukuru kwa support ambayo umekuwa ukinipa, na kwa heri.